Akawa kama mkimbizi anacheza mpira na makambini. Kumbuka makambini kwa kuna ligi za makambi. Akaonekana anafanya vizuri. Baadaye ndio kwenda Kumnyange, Yangara, baadaye ndio kwenda Mbeya City, baadaye ndio kuja Simba. Lakini alikuwa sio Mtanzania. Ni Mkongomani. Kutokana na kipaji ambacho anacho potential, tukaona hii ni potential kumsaidia kupata nini? Uraia, akawa yeye ni Mtanzania, ila wazazi wake sio bado wanaishi wapi? Kambini Nyarugusu. Sheria za kambi, sheria za kikimbizi, unapokuwa mkimbizi pale kambini, huruhusiwi kuanzisha chochote. Hata nyumba ya tofali huruhusiwi kujenga. Zinajengwa nyumba temporary kwa sababu hapo sio ardhi, hapo sio kwenu. Umeelewa? Kwa hiyo hata Kibu Denis angeamua kujenga gorofa, asingeweza kujenga kambini. Unaelewa? Lakini yeye akiamua saizi kujenga gorofa hapa Dar es Salaam, anajenga kwa sababu ni raia wa Tanzania, kwa sababu tayari ana uraia kufanyaje? Wa kuomba by application, citizen by application. Unanielewa? Lakini pale kambini kwa wazazi wake hawezi kufanya chochote, hawezi kujenga gorofa, hata nyumba ya kawaida hawezi, kwa sababu ya sheria za ukimbizi zinazoligadi taifa letu kulingana na sheria ya ukimbizi ambayo ipo tunayoishi. Unaelewa? Hiyo ndio sababu ya kuto kujenga kambini, na pale sio nyumbani kwa kina Kibu Denis, pale ni kambini, ni kambi ya wakimbizi ambao wakimbizi kule wanaishi na familia zao. Kambini ukienda kuna nyumba zimegawanywa, kuna mtu na familia ya watu watatu anapewa nyumba fulani, chumba sebule, nyumba za mahema zingine nyumba za majani, zingine za udongo, zimejengwa kwa msaada wa shirika ya WHO, shirika la UN na Umoja wa Mataifa. Mnaelewa vizuri? Zile zinajengwa kwa sababu ni makazi ya muda, kwamba itafikia kipindi hawa watu watakwenda watarudi nchini kwao kwenda kujenga nchi yao. Unaelewa? Kwa hiyo wakijenga nyumba kubwa kama hii itakuwa faida ya nani? Akiondoka taiacha. Kwa hiyo pale ni kambini, sio nyumbani kwa kina Kibu Denis. Kibu Denis nyumbani kwao ni kambini, kwao ni Kongo, ambao sasa hivi ni Mtanzania. Kibu Denis ana apartment Marekani kama hujui. Ana mke wa ndoa ambaye ni raia wa Marekani kwa sasa na ana watoto wawili, watatu kama sikosei, ambaye pia ni wa Marekani. Na ndio maana kila likizo ya Kibu Denis anakwenda Marekani, hakwendi kambini. Kibu Denis ana apartment ambayo amenunua zaidi ya dola 300,000 Marekani.
Labda
Kupitia agency. Marekani kuna nyumba mpaka dola 100,000 ukiwa na agency nzuri ya serikali. Kwa sababu kule Marekani huwezi kununua kitu mpaka uwe na agency ambaye ni registered. Kwa hiyo unatumia agency kupata apartment, unatumia agency kupata nyumba. Kibu Denis ana nyumba New York, Marekani.
Ana nyumba kabisa kweli.
Marekani ana nyumba, hakuna Mtanzania, hakuna mchezaji wa klabu ya Yanga mwenye nyumba Marekani. Sio Yanga
Kwa hiyo nataka kutuambia ni mchezaji.
brother, ndio mchezaji wa kwanza Tanzania anacheza ligi kuu mwenye nyumba Marekani, Kibu Denis. Fuatilia, mimi najua vizuri Kibu Denis. Na hata hizi taarifa zilizotokea mimi nilikuwa wa kwanza kupata na
Labda wakafikiri labda angeweza kuwachukua wazazi wake kuwapeleka kule nyumbani kwake Marekani.
katika peji za Wanasimba wote, peji gani ambayo imekuwa kwanza kuposti taarifa ya Kibu Denis? Peji yangu ya Dr. Mo. Mimi ndio nilipost taarifa ya kwanza, mimi ndio kwa kwanza kupata taarifa. Lakini nikawa sina uhakika nazo, sababu nilikuwa namtafuta nikawa simpati, apokee simu. Kumbe analia muda wote. Nikampigia simu meneja wake, vipi, kamuuliza taarifa hiyo, akaniambia sija communicate na ngwani mcheki. Baadaye akaniambia ni kweli, ni sahihi. Ndio nikaposti, unaelewa? Kwa hiyo Kibu akiamua kujenga hata Sinza akiamua kununua gorofa kwa hela ambayo alipo Simba ananunua. Hasa mchezaji ambaye msimu uliopita tu, msimu huu mpya tumemuingizia milioni 450. Na amenunua BMW.
Milioni 450.
Kwani unaona anakwenda mazoezi ya BMW? Huioni?
Tunaiona.
Sasa msimu uliopita aliingizwa dola 150,000, msimu huu milioni 400. Anashindwa kununua nyumba hapa Sinza milioni 200.
Makozi kuuza.
Zile taarifa ni za kichochezi. Taarifa za kimtandao ambazo zina baza tembelea watu makambini mule. Kuna watu wako pale kambini, wana ndugu zao wengi wako Ulaya. Wako Ulaya, wengine wako Marekani, lakini wanashindwa kujenga pale kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hizo sheria za ukimbizi. Hata wewe kutoka hapo kwenda kambini pale, huwezi kufanya chochote kisha kuwa mkimbizi. Hata wewe kutoka hapo kwenda kwa mkimbizi Kenya, huwezi kujenga Kenya pale kwa sababu ni mkimbizi, unanielewa? Kwa hiyo taarifa hizo za kimtandao zipuuzwe. Mchome kuwa kwao ni pabaya, ni pabaya tu, hiyo haibadilishi. Sisi wengine pia hata nyumbani kwetu sio pazuri, ni pa kawaida sana, na hakuna anayejisifia tu nyumbani kwao ni pazuri, ni pa kawaida sana. Kwa hiyo Mchome kuwa nyumbani kwao ni pabaya, ni pabaya kweli. Kwa hiyo yeye ndo apambane hapa mjini ili apate hela akabadilishe kwao, na sio dhambi. Jana umemsikia waziri mkuu ameapa pale bungeni. Nilikuwa namsikia waziri mkuu Dr. Lameck Mwigulu Nchemba ameapa kuwa waziri mkuu, alikuwa anathibitishwa pale kuwa waziri mkuu na akapewa nafasi ya kuzungumza mbele ya bunge. Anasema katika miaka yake 32 ambayo ameishi maisha ya umaskini. Alikuwa anasubiri mama yake aende kulala, ile nguo aliyojifunga siku nzima ndo Aichukue nguo ikawa shuka yake. Kwa hiyo tafasiri yake maana yake watu wote wanaofanikiwa zaidi ya 90%, sio wote, zaidi ya 90% wanatoka maisha magumu. Unaelewa? Kwa hiyo nyumbani kwao kuwa pabaya haimaanishi kwamba ni jambo baya. Sio jambo baya, kwa sababu ndio maisha yanatokea wewe. Unaelewa?
Ah, kumbe ni kitu cha kawaida.
Kwa hata kama pale palikuwa ndio kwao kibinafsi kweli, kweli kitu cha kawaida, kwa sababu tumeona hata Sadio Mane.
Okay.
Yes, Bambali.
Sadio Mane aliwaambia dunia kwamba mimi kwetu ni maskini sana. Huwa nikifikiria umaskini wa nyumbani kwetu, silaha ninaamka naenda uwanjani kufanya mazoezi. Unaelewa? Anasema napambana na vuja jasho kwa sababu ya watu maskini wa nyumbani kwetu. Wapi? Senegal. Huyo Sadio Mane. Na kweli kwa maisha ni magumu, alikuwa baba yake alikuwa hawezi hata kupata maji ya kunywa, lakini leo amebadilisha Senegal. Kuna sehemu moja ukienda kuna apartment za ghorofa karibia 500 amebandikwa Village of Mane.
Bambali panaitwa.
Bambali hapo. Kajenga kila kitu, akaweka hospitali, maji bure kwa sababu ya mguu wake. Kwa hiyo unataka upambane kubadilisha nyumbani kwenu, hata kama ni pabaya. Mimi kwetu sio pazuri, ni pa kawaida, nyumba ni za kawaida, mama yangu aishi maisha kawaida, mama yangu sio tajiri. Mimi mwenyewe nimesoma, mama yangu anauza vitumbua. Mpika vitumbua, napika mandazi. Ndio nimesoma mimi. Tunatoka maisha kimaskini wengi. Kwa hiyo ukisha kufuatilia mtu maisha yake hayo, uanze kumcheka. Utakuwa huna maana, kwa sababu leo wale waliokuwa wakimcheka Mwigulu Nchemba na maisha yake magumu kwa kipitia kipindi anasoma, leo wako wapi? Leo ndo waziri mkuu, ndo mtendaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kumpongeza Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, ndugu yangu huyu, kaka yangu, mzee wangu, kwa nafasi kubwa ambayo ameipata kama waziri mkuu mtendaji wa serikali. Tuna imani kwa sababu ni mwanamichezo, tumempata mwanamichezo mwenzetu kwenye sekta hii nyeti na muhimu. Tuna imani sisi wanamichezo tatuangalia kwa majicho mawili, lakini sekta ya michezo na habari itakuwa kwa kiasi kikubwa na ataihudumia ipasavyo, na Tanzania ing'ae kimataifa kuanzia club level mpaka national level.
Dr. Mo, kabla hatujamaliza, hapo awali ulizungumza swala, kuna baadhi ya viongozi wa klabu moja kwenye swala la Yusuf Kagoma walicheza cheza na mikataba feki ukisema hivyo, lakini siku za hivi karibuni kumeibuka taarifa ya mchezaji mmoja wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwamba anadai hela ya usajili. Hili wewe unalizungumzia?
Ni kweli Yanga ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa madeni Tanzania. Kwani nyie hamjui? Yanga idaiwa na Bernard Morrison, idaiwa na Lazarus Kambore, ushahidi upo na hiyo hata sifichi. Wakitaka kanishtaki. Sikiliza, nikupe takwimu. Yanga ilizaliwa na Lukemi, yule kocha ambaye alikuja hapa kafundisha yule Mbelgiji akaondoka zaidi ya milioni 200. Yanga imedaiwa na Medeama FC. Mnazuri. Yanga imejaliwa na Benchima FC ya kutoka Ghana na mchezaji Augustine Akla Magician amewadai mahela mengi mpaka leo bado ni vichekesho hawajalipa. Yanga imedaiwa madeni kibao na Skudu Bakudubela. Yanga imeshakudaiwa na mtu mmoja wa Kingwa Piero, alikuja hapa anyoa panki kama mimi, anaitwa Gary Bigimana, amewadai zaidi ya milioni 700 mpaka keshi imeenda FIFA. Unaona vizuri? Yanga ishadaiwa na jamaa mmoja alikuwa mshambuliaji huyo, ana kilo 200 kama tembo, anaitwa David Moringa. Papa, unamkumbuka?
Namjua vizuri.
Yaani Yanga imeshadaiwa madeni kibao. Yanga imeshadaiwa mpaka madeni ya uchawi, uongo? Ishapigwa faini za uchawi Yanga milioni 10. Fuatilia. Document zipo na TFF. Kwani ni uongo? Sasa unashangaa Yanga kudaiwa leo na Aziz Andabwile. Mbona ni marudio, ni maisha yao haya kudaiwa.
Sasa ukiwa kama mdau wa michezo na
Ni maisha yao. Yanga ishadaiwa na Yannick Bangala Litombo zaidi ya dola 25,000. Yanga ishadaiwa na Juma Shabani kutoka Soda ya Bemba kutoka AS Vita. Sio leo baby. Yanga hawa Yanga ni hatari. Yaani hawa madeni ni kama sakosi. Siri ambazo unaweka tu hela hawataki kuzirudisha. Ndio Yanga nyuma mwiko. Hawana aibu hao, na ukiwadai wanakuwa wakali hao. Wanataka kuprove wrong kama kweli huwadai. Yanga imeshadaiwa na watu kibao. Yanga imedaiwa mpaka TFF. Vizuri. Wakamwambia TFF oh, kateni hela zetu huko huko. Yanga. Yanga hatari kaka, Yanga. Yanga kikubwa hapa kwa kukopa na kudai. Ndio Yanga hao. Wewe nyuma mwiko hatari.
hata kila mkataba unaweza
Unakopwa wewe Yanga. Wewe Yanga hatari bwana wewe. Yanga. Yanga hatari kaka. Wanazungumzia Aziz Andabwile. Yanga. Yanga imeshadaiwa watu na watu kibao. Yanga kuna watu walikuja pale mpaka wakaanza kuandamana, migomo wanataka kufanya kwa sababu tu ya kudaiwa pesa. Yanga wanataka kumetezwa habari ya ziki. Azikamwambia mshahara wangu mtatoa. Mshahara wangu mtatoa. Amweke asicheze.
Sema Azizi, inasemekana mtu anayemsimamia ndo alikuwa kama anamuongoza katika kudai Zambo Traore.
Kwa sababu alikuwa na kipaji ndio akawa anamuokopa akamwekea hela. Very strong, very strong jamaa.
Sasa unawashauri nini kwa mameneja wa wachezaji wa ndani ambao wana wachezaji wao wanakipiga katika klabu ya Yanga?
Yaani mimi nitakuwashauri wachezaji wa klabu ya Yanga, hasa wa Tanzania. Unajua Yanga pia kuonea sana wachezaji wa ndani kwa sababu hawana watu sahihi wa kuwasimamia, wana tabia ya kuwakopesha. Watafute watu sahihi wa kuwasimamia, watu ambao wako very strong kama wakina Zambo Traore. Ni watu ambao wana misimamo yao kwamba lazima akupe vigezo vya kuhakikisha mchezaji wake anapata mazingira mazuri ya kuishi, pesa zake na stahiki zake zinafanya zinatekelezwa. Yanga inataka nikihesabia madeni, kuna mtu alikuwa anafagia jengo la Yanga pale, amedai Yanga miaka 5.
Mfagiaji
Mfagiaji huyo. Wewe mpaka wanadhulumu mpaka mfagiaji afiki Yanga. Yanga balaa. Wewe Yanga ione hivyo hivyo. Unafikiri zile supu wanazokunywaga pale supu chapati mbili za bure, unafikiri zitatoka wapi?
wanawakopa wachezaji.
Yanga mtia kwa nimpe pole Aziza Andabwile, lakini by the way tayari wamesha clear deni lake lilikuwa dogo, wameona aibu, kwa hiyo tuwapongeze walo clear.
Sawa, basi tushukuru kwa muda wako.
Kila la heri.